Mboga mboga. Jamani, nauza mboga mboga. Nauza mboga mboga. Habiba Uozo leo nauza mboga mboga jamani, nyewe muogopi? Mtanunua tu mtake msitake, mkikataa na hata nawakopesha. Kwanza mboga zangu zinaongeza virutubisho, mboga zangu zinaongeza vitamini Z, zinaongeza vitamini F, alafu kila mboga zangu yani kama vile umekula nyama, wewe uogopi? Mboga jamani, nauza mboga mboga. Nauza mboga mboga.
We muuza mboga.
Mboga. Wapi hizo mboga mboga?
Huku.
Huku.
Ndio.
Ah, nakuja wapi?
Jamani pita huku.
Huku. Huku nikulete mboga mboga. Ndio mimi hapa jamani, muuza mboga.
Pita huku.
Ah, nipite huku.
Muuza mboga. Muuza mboga pita huku.
Nimeipenda ya muuza mboga.
Pita huku.
Muuza mboga.
Pita huku.
Ah, jamani, mimi ndo muuza mboga niliyechangamka.
We.
Muuza mboga ninauza vitamini.
Na
Mimi nauza majani lakini sio sumu, wewe uogopi?
kuona ule bwabwabwa.
Sina mbambamba alafu wala sijali.
We.
Ukinijali na maisha yangu mimi mwenyewe nakunyali vile vile, wewe uogopi? Yaani mimi nauza mboga lakini nimechangamka. Nauza mboga kabla nauza vitu vya maana, lakini nauza majani ndugu wangu. Shedere shedere panya kaloa.
Shedere panya kamuua.
Sasa ngoja nitoe mzigo wangu wa dhambi. Jamani.
Kitu gani?
Samahani.
Mboga zina vitamini lakini wewe mwenyewe unakula kweli?
Udugu wangu, mboga ndo kama hizo.
Ndio.
Unaona zina vitamini, zina vitamini A, zina vitamini Z, zina vitamini F. Yaani mboga zenyewe zimechangamka kama muuza mboga. Kwanza picha linaanza, mimi naitwa Habiba Uozo.
We.
Na chamba simezi mate, wewe uogopi? Ah, nikianza kukuchamba kwanza Januari tunamaliza Disemba.
Basi nisikize shoga yangu, nimekuita nataka mboga.
Na kusikiza kumbe umeniita wewe. Yaani ninavyosaruka kuongea mama, mimi naongea.
Ndo mimi.
Naongea mpaka najiogopa. Yaani hapo umeniita lakini naongea mimi. Wewe uogopi?
Unaonekana tu unaongea. Sasa hii shoga yangu hii mboga gani? Ni mboga vizuri kweli yani nikiviangalia.
Vizuri, umeona kama hiyo ukakipata kinazi chako mama, umekaa unakuna zako nazi, mboga ushaikata. Wewe uogopi?
Mboga gani?
Mimi mwenyewe hata sijui mboga gani mwenzio.
Hujui.
Nauza tu, nimekuta huko bondeni kwa tunapochukuaga mboga. Mboga hii ndio imetrendi. Inaitwa chuma mboga. Nikasema na mimi siiache chuma mboga, naruka nayo. Wewe uogopi?
Naogopa. Ongea kwa nguvu majirani zangu wasikie kwamba nanunua mboga ya majani.
Niongee kwa nguvu majirani zako wasikie.
Wasikie.
Ila mbona limeisha? Jamani ndio unaitwa nani dada?
Tatu kipini.
Jamani ndo kama hivyo Habiba Uozo anamuuzia mboga tatu kipini. Mboga zenye vitamini F, mboga zenye vitamini Z, mboga zinazoenda shule. Yaani mboga ya majani unaiweka jikoni inajipika yenyewe, wewe uogopi? Mboga ya majani ukipika inanukia kama nyama. Mboga ya mchuzi wake tu. Unasikia losi la maini. Wewe uogopi?
Nisikilize shoga.
Na kusikiliza udugu wangu.
Kiukweli nimeangalia hizi mboga wala hazijanipendeza. Kusema ukweli, kwa sababu kwanza nina nyama. Sijawahi kula mboga za majani kwa taarifa yako ninapokuambia. Ndani nina nyama yangu nusu, nina nyama yangu sijui nusu na robo imekaa kwenye friji. Leo hii hata nitunue vijani nichanganye nikakuta kuchafua utumbo kitu gani? Nilikuwa naviangalia angalia tu, mimi nina nyama leo shoga yangu kama unavyojua.
Udugu wangu, shoga yangu pambe, shoga yangu wa kicheko na kilio. Uliniona nilivyoingia? Nimeingia na makelele. Nina mtoto yuko nasari.
Ndio.
Nina mtoto yuko darasa la 6. Nina mtoto yuko form 2. Nina mtoto yuko form 4, wote washatelekezwa, kila mtoto na baba yake. Nauza mboga ya majani kwa sababu wale. Alafu wewe unaniambia ngonjera gani wewe?
Sasa nina nyama, jamani nina nyama.
Akwa
Siwezi kula majani nalazimisha.
hizo nyama hata mimi ninazo, nyama hata kwenye makalio zipo. Wewe uogopi? Unasema masuala ya nyama, sikiliza ni hivi. Mboga udugu wangu utanunua kwa sababu mzigo wa dhambi ulikutoka kichwani. Umenitua mzigo wangu wa dhambi mpaka nimeuweka chini na unavonielemea. Alafu ninauweka chini unaniambia ununui mboga za majani. Wewe unanisikia eh? Ulikuwa yani hujanipata vizuri. Eh?
Tena naomba uje taratibu. Tena uje taratibu. Leo nina nyama mama, nataka nile mdomo wangu uko vizuri, nataka nile vizuri. Sitaki kutia jaka la roho.
Ulinitia nini?
Sinunui mboga.
Ah, ulinitia nini?
Sinunui, nitaka nije kuziangalia tu jamani. Mbona uelewi?
Mimi nauza urembo mpaka uje kuangalia, nauza urembo. Urembo mpaka uje kuangalia bi mkubwa. Urembo huu au unaanza kuswaluka mwali.
Na nyama.
Sikiliza, usinitafute Jakamoyo, usinitafute nikakuanzishia maluani. Nitakuchezea ngoma ya Kijerumani, nitakuchezea ngoma ya Kifilipi. Udugu wangu, nenda.
Utazichukua, utanunua. Wewe unijui vizuri. Wewe unijui vizuri wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Ngoja kurukia judo. Wewe unijui vizuri wewe. Wewe unijui vizuri. Unanipa hela yangu nipi? Unanipa hela yangu nipi?
Kwangu unanitambia.
Unataka nipandishe magwani, unanipa hela yangu nipi?
Kwangu unanitambia na kuuliza. Kwangu unanitambia.
Yaani na kuweza wewe mpaka mwenyekiti wako wa serikali za mtaa. Wewe unaongea nini wewe?
Tena njoo vizuri. Nakwambia hivi, njoo vizuri. Njoo vizuri Habiba Uwezo. Naomba beba besa lako uende.
Ah, hey.
Beba takataka zako bwana, usimtimbue ndani.
Beautiful girl, my mind to the business about tomorrow for my life is the Independence Day.
Nini? Yes. Yes. Independence Day.
Yes, I do.
Your body is so thank you.
So thank you.
Yes.
Butterfly in my life is going to school, my dear, to the toilet.
Yes. Yes.
About the bus and banner.
Basi mbona?
For me and my life.
Table is your shoes.
Shoes mwenyewe, wewe nini?
Una wazimu.
Sikiliza, mboga unanipa.
Nini? Bwana.
Yaani hapa ndo nimefika na siondoki na ile beseni naingia nalo ndani kwako.
Beba.
Udugu wangu mboga utanunua kinguvu. Na kama yuko na kama mume wangu yuko ndani naruka naye.
Wewe una wazimu. Wewe una wazimu. Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo, jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.